Wololo yaye. NASA! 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 Asante sana. Mtawanasa. Mtawanasa. Nikisema 8-8 sema NASA. Yaani tarehe 8 mwezi wa 8. 8 8. 8 8. 8 8. Asante sana. Mnataka kunisikia? Haya, weka kimya. Jambo la kwanza, mimi nataka nisimame hapa kwa sababu tulipounda NASA na tukaweka sahihi kule Okoa House, nilipozungumza nilisema kwamba kwa NASA hatutaki fitina. Mnakumbuka? Nilisema kwa NASA fitina havifai. Si ni ukweli? Kwa hivyo mimi nataka nirudie hapa, kwa NASA fitina havifai, kwa sababu sisi tunaelewa sheria na hawa viongozi wote ambao wako hapa, sisi tunajua tutafanya nini, wananchi wanataka tufanye nini, alafu tupeane kiongozi mmoja ambaye atapeperusha bendera yetu. Na tumesema hii hema ya NASA ni kubwa, inatutosha sisi wote, na hata joto ikiwa kwa hiyo hema, sisi tutabaki ndani hapo, ndani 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 ya hema, ndani ya hema, ndani ya hema, hatusongi. Jambo lingine, nimekuwa nikisema NASA ni team. NASA is a team. NASA sio mtu mmoja. Nyinyi wote hapa wa Kenya ni NASA. Sisi ni symbolic peke yake. Raila ni symbol, Musalia ni symbol, Kalonzo ni symbol, Weta ni symbol, lakini NASA ni wa Kenya wote. Na nikasema hata kama we ni mchezaji hodari namna gani, ukiwa Messi, ukiwa Ronaldo, ukiwa Wanyama, ukiwa Suarez, ukiwa Neymar, hata ukiwa Pele, lakini ukienda kwa uwanja peke yako na wale wengine 11 ni timu hafifu, watakushinda. Kwa hivyo nguvu zetu ni sisi kuwa kitu kimoja. Tumeelewana kabisa? Sema fitina kwa NASA havitakikani. Fitina kwa NASA havifai. Haya, sasa wacha niwaambie. Hii serikali ni kwa nini tunasema iende nyumbani. Ndugu zetu wameeleza, lakini wacha nifafanue mbili ama tatu. Mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha. Na mimi nataka niwaambie kinaganaga na bila kuficha kwamba yale Raila amesema hapa kuhusu deni, hii serikali imekopa kwa njia ya kiholela holela. Mpango wao wa kukopa haukuwa na maarifa. Wametuweka kwa deni, na haya madeni serikali ya NASA, juhudi la kwanza ni kuanza kulipa madeni. Na mimi nataka nikuambie kama waziri wa fedha, kama ukitoa budget kubwa vile hawa jamaa wanatoa za material, lakini hawana njia ya kubalance hiyo budget, kuna njia mbili watatafuta pesa. Njia moja ni kuzidi kukopa, na njia ya pili ni kuongeza ushuru. Na mimi nataka niwaambie dalili imeanza kuongana. Hiyo unga, hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba wameanza kukopa pesa. Mimi nawaambia ushuru utakuja hata kwa mitumba. Ushuru Utakuja kwa petroli, na kila mara mumeona bei ya petroli inaanza kuongezeka. Hata saa hii diesel inaongezeka. Hiyo dalili ni kuonyesha kwamba hii serikali is living beyond their means. Na sisi ndio tunasema hatuwezi tukastahimili miaka mingine 5 ya serikali ya Jubilee. Kwa upande wa uchaguzi, na munisikize kabisa, tumekuwa tukiuliza tume ya uchaguzi, eleza Wakenya kwa njia inayofaa. Je, muko tayari? Muko tayari kuendesha na kuhakikisha uchaguzi utakuwa sawa? IEBC wamekuwa wakisema wako tayari. Lakini sasa dalili imeanza kuonekana kwamba hii IEBC haiko tayari. Wame cancel tenders. Alafu nasikia kabisa ile barua wameandika ya kusema wana cancel tender, wanasema wana cancel kwa sababu one, hawana pesa za kutosha kuhakikisha kwamba wataweka technology. Jambo la pili, wanasema hawataweza kuendelea na hiyo tenda kwa sababu sasa saa imekwisha na hawana uwezo kulingana na time imebaki. Mimi nataka niulize serikali hii, kwa sababu this government is the one that allocates resources. How can this government, knowing very well that this is an election year, and then they do not fund the IEBC, IEBC inasema we do not have money to install technology. Nyinyi ni, yani wanafikiri nyinyi ni wajinga? Wanafikiri sisi ni mabaradhuli? How is it possible on an election year the excuse that the IEBC is giving is that they have no sufficient budget to install technology to conduct a free and fair election? Wakora hawa, NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Sisi tunasema tunataka uchaguzi ambao ni wa halali, lakini hawa jamaa, hii mambo ya kutudanganya na ma projects, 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 projects. Security ya Kenya, na wewe Nkaissery usikie, Nkaissery asikie. Hii mambo ya kusema ati mtu asijaribu kuoppose mambo ya election atashikwa na police. Nkaissery, what law are you using? Nkaissery, unatumia sheria gani wewe Nkaissery? Nkaissery bwana, Nkaissery, NASA yeye bwana, NASA yeye, NASA yeye. Sisi tunasema NASA tutasimama imara, tutashinda. Tarehe 8 mwezi wa 8 tutashinda. Na sisi tunasimamia uchaguzi wa amani, na tunataka teknolojia itumike kwa kisheria vile imewekwa kwa sheria. Hawa jamaa wasijaribu kubadilisha sheria ya kura tena, ati waondoe section 44 ya Election Act, ndio sasa wafanye ile mambo ya manual ya kujaza kura kwa magunia. Wololo yaye, wololo yaye, vindu vichenjanga, vindu vichenjanga, mambo yanabadilika. Kenya is different. Vijana wetu ndio 60% kwa Kenya hii. Hawa vijana ndio the largest shareholder in Kenya. Largest shareholder in Kenya. And the largest shareholder must make a change. The largest shareholder must make a change. I'm relying on you. NASA is relying on you to make that change. La mwisho ndio nialike wenzangu, kwa sababu bado kuna wengi hapa wanataka kuzungumza. Nataka niseme hivi, nataka niseme hivi na munisikize. Kuna watu ambao wana tabia, kuna watu ni wafuasi wetu, lakini wana tabia ya kusema kama si Mudavadi hatutapiga kura, kama si Kalonzo hatutapiga kura, kama si Raila hatutapiga kura, kama si Weta hatutapiga kura. Wewe una kichaa. Juhudi letu la kwanza ni kung'oa serikali ya Jubilee. Kwa hivyo ikiwa ni mmoja wetu, hakuna mambo ya kusema kwa sababu si yule sitapiga kura. Wewe ndio wa Jubilee basi. Yule anafikira kama hiyo, yeye ndio wa Jubilee. Si namna hiyo? Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Ikiwa ni Raila wote tutapiga. Tutapiga. Ikiwa ni Kalonzo tutapiga. Ikiwa ni Weta tutapiga. Na ikiwa ni Mudavadi je? Vindu vichenjanga. Na fitina havifai kwa NASA, sivyo? Nane nane. Nane nane.